Wewe. Mama mwingine hapa niambie le rôle de Dieu, kazi ya Mungu ni nini? Ana. Au yeye? Ala. Kule nyuma niulize Riki, kazi ya Mungu ni nini? Kutuweka, kuproteger. Amen. Kutupatia. Asha kubariki. Jua ni kushuhudia. Aha, asha kubariki. Amen. Nisikie mwingine. Haleluya. Pana watu wengi hawajue kazi ya Mungu. Haiko yeye peke, unaweza uliza watu. Karibu papa. Quel est le rôle de Dieu? Unaweza uliza mtu, uliza hata mwenzako, kwezi unajua. How are you? Kazi ya miungu au Mungu ni kuleta humanité ku sanctification, kuleta utakaso kwa wanadamu. Okay. Kufanya vyote kwetu. Merci beaucoup. Mwingine karibu papa dadi. Mungu anafurahi tuwe umoja. Amen. Hakuna mwana, okay papa. Eh? Anatuwezea kupitia kazi yake. Haleluya. Ni mchungaji wetu. Amen. Merci beaucoup kwa ma réponse zote, hakuna mbaya pale. Alors kuko Mungu na miungu. Msikie watu yote abaminie Mungu. Ndio mnasema kuna kiabongo, lakini kazi ya Mungu ni kusaidia wanadamu. Ndio kazi ya Mungu. Pale kwa nguvu za wanadamu zinaishia, bana rekurira kwa Mungu. Au Mungu mkubwa au miungu. Wapagani wanaita maidole au mizimu. Na kila nchi au kila taifa lilikuwa likitafuta Mungu wa kuwasaidia. Yani kwenye wanadamu wana mipaka. Yani katika dunia kuna wakati walikuwa wakitupia watu magonjwa zinashindikana au medicine hayakuwa, walikuwa wakienda kwa wafumu, wafumu wanawaitia mizimu. Ndio maana kwa Kinyarwanda kuko Liangombe, kwa Barega walipotaka kufanya circumcision wanaenda kwa Kimbrigiti, wanapotaka kulima mashamba kule kuma home plateau ya kule walikuwa wakitaka wafumba na wafungia juu kusudi wasaidie wafanye production. Katika Biblia tuko na miungu. Manabii wa Baali walikuwa na mungu wao Baali, ndio mungu wao. Hawakuwa wanaita Mungu wa Israeli, Baali ndio alikuwa anawasaidia. Kulikuwa kama Beelzebub, miungu ya mingi, mungu wa Ekron. Kama hata kwa leo kwa mungu wa Baframaso, kwa mungu wa Illuminati, kuna mungu wa bafumu, kuna Ekonsol. Haleluya. Kazi ya Mungu ni kusaidia wanadamu, kisi walisema vile vyote viko vya mingi nani. Haleluya. Tulionesha importance dimanche ya kuwa na Mungu, maana yake nini, avantage yake ni nini. Haleluya. Sasa kuna miungu, sio tu Mungu mwetu tunaombaka tu ndio iko. Kuna miungu za mingi sana dunia zinaweza vuka kama 100,000. Inde yo peke kuko ma 90,000, Japon iko na kama 85,000. Sijui Mkongo mko ngapi? Haleluya. Sijui Afrika uko bavudu, uko wengine bayue Mungu yuko naita Mungu anakuambia hatuye vile vina. Na katika ile mamiungu zote zinakuwa na expiration, zinakuwa na miaka, zinavuma. Kwa Zeus mlisikia miungu ya mingi sana. Haleluya. Kazi ya miungu ni kusaidia watu. Na wakakuitia miungu, make dossier iko nguvu sana. Mwile miungu muko mapepo au mizimu. Unasikia mtu alimtupia bazimu, asema magonjwa yashindikana kwa mganga, mbebe kwa bafumu. Bafumu banaita nini? Banabaitia miungu. Bamizilima banaita Allah Akbar, banaita na majini zingine sijui vingine. Ndio kazi ya miungu, kazi ya miungu ile. Lord, kama ujue kazi ya miungu au kazi ya Mungu, hauwezi kutafuta Mungu jua huyo maana yake. Juu unajua unakuya tu hapa kanisa juu leo dimanche hakuna kazi, ndio mimi nakuya tu. Siku utajua qu'est-ce que le rôle de Dieu, quel est le rôle de Dieu, utakuwa bien. Ndio maana Paulo alisema katika Efesie kuna watu waliishi, il y a les gens qui vivent sans Dieu dans ce monde. Haleluya. Hapa naongea mtu mmoja jina yake Abrahamu hapa. Haleluya. Abrahamu alikuwa mtoto wa papa mmoja ambaye banaita Tera kama sidanganyike, Terak en français. Haleluya. Nisome katika verset 11, chapitre 11 verset 27.
Terak, âgé de 70 ans, engendra Abraham, Nachor et Haran. Terak ndio alikuwa babake. Voici la postérité de Terak engendra Abraham, Nachor et Haran. Haran étant engendra Lot. Haran mourut en présence de Terah son père au pays de naissance à Ur et Chaldée. Alléluia. Alléluia. Sasa huyu jina yake Abraham tunamsoma hapa. Abrahamu akakuwa na miaka fulani akaoa. Turudie nyuma kidogo. Akaoa mwanamke jina lake Sara. Si miaka ikaendelea ikaendelea. Katika Genèse 12 Mungu akamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako na familia yenu kwenda kuonesha. Abrahamu akasikia akaenda. Mu chapitre 7 tuanze sasa. Lorsqu'Abraham fut âgé de 99 ans, 99 ans, Mungu akamkuia akamwambia nini? Mimi ni Mungu lakini siko Mungu kawaida. Jina langu naitwa Muweza Yote. Katika Biblia za Kiibrania wanaita mimi ni El Shaddai. Usiwazie ni Mungu ule mwe babako alikuwa akiabudu, niko na jina nyingine le Tout Puissant. Ah. Haleluya. 99 ans. Je, nini Mungu akumkuyaka na 20 ans au 21 au 25 ans, anachunga manona neva chamkuie. Nakamwambia siko Mungu kawaida, niko le Dieu tout puissant, Mungu muweza vyote. Mungu anakukuyaka kwako selon na hitaji ziko nazo. Haleluya. Pana watu sijue Mungu alikuyaka kwa jina gani au alikupresenta kama Mungu gani. Leo niko na kupresente Mungu anaitwa Mungu mweza yote. Mpige makofi Mungu mweza yote. Ah, Mungu mweza yote. Katika Anglais wanamuita Almighty God. Katika Kiebrania El Shaddai. Haleluya. Muweza yote. Juu ya nini Mungu ananiambia hivi? Sai mkanisa hatuna besoin ya masoda, hatuna besoin ya mapolisi, ndio banaweza kuwa bashirika, hatuna besoin ya shio, hatuna besoin ya bavoka, hatuna ya kusamba hapa. Tuna besoin ya watu ngapi? Tuna besoin ya ingénieur des sources, sio wanamtosha wapi size. Mwenzake aliona kama binamkoroka, anaita coach wake akimsaidia. C'est-à-dire watu wanaitaka mtu selon besoin biko nayo. Lakini hapa tungepata problème ya watu wanakia tuchezea hapa, tunaweza ita na basoda mkie mtusaidie hapa, parce domaine inahitaji soda. Uliza mwenzako, domaine yako inahitaji mtu gani? Unahitaji daktari, unahitaji nini? Sasa Abrahamu alikuwa na matatizo ya mingi, ilibidi Mungu akuye kwake. Mimi nakukia Mungu muweza vyote. Yaani Abrahamu kila kionezi kuwa nacho mzigo, niko hapa nipatie. Nataka Mungu akuye leo, Mungu muweza yote. Pana watu balikuiwa na Mungu wa kushindwa, Mungu wa kuweza vimea, Mungu wa kuwabeba mbinguni, lakini hawaamini Mungu wa kuwabariki hapa chini ya jua. Hii dimanche ya leo ni dimanche ya El Shaddai. Hii ni ibada ya Mungu mweza yote, na Abrahamu haiko hapa taamini, atajionea jinsi ile jina itatumika kwa maisha yake leo. Niko naambia watu 7, 8, 9, 10, 16, 100 kwamba Mungu ataonekana kwako El Shaddai. Sema muweza yote. Sema plifo muweza yote. Muweza yote. Ah. Abrahamu akasikia muweza yote. Mimi ndio Mungu muweza yote. Upa peko anidanganya. Ataweza unayo maisha yangu mie. Niko papa mzee siko na raha dunia. Habaya nitaka babake na fulani bana nita papa. Pana tofauti ya baba na père, père na papa. Kuko tofauti ya baba na papa. Unaweza papa Kabuyaya, lakini père ni chose différente. Un père, c'est quelqu'un qui est responsable, qui pourvoit aux besoins de ses enfants. C'est quelqu'un qui les encourage, qui les fortifie, qui les vient en aide. Alléluia. Tandis qu'un papa ni jina tu ya mtu mwenye na mandevu, wanafanana na sexe masculin ni papa. Lakini un père ni responsable ambaye anasogelea mtoto pale. C'est-à-dire mtu anaweza kuwa alikuwa kuzala lakini akifanya babako malikuzalaka anafanya itwa père na babako anageuka papa tu. Alléluia. Un père savait, ndio maana Yesu alisema mnapoomba mseme notre papa qui est au ciel. Akasema notre père qui est au ciel. Puisque un père c'est un responsable qui fait des choses avec sur son enfant. Un papa ni mtu tu jina tu, mtu wa mandevu, wa meno tu, anavala pantalo na kichwa ndio wanaitaka papa.
Haleluya. Un père. Un père. Sasa sijui kisi ile dini balimwitaka père na kuzalaka azalaki ule papa kule. Kule kwa wanamuitaka un père. Sijui. Sasa Pierre utaelewa kama aliwasaidia kuwajengea makatedrali na maparoisi, ndio maana wanamuita père. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe ya kwamba katika dunia hii hauwezi weza kitu kama hauna Mungu. Kama unashindwa na Mungu aliumba mbingu na nchi, tafuta hata miungu ingine ikusaidie basi. Watu wanaokuweza dunia, wanaokuwa na niveau ya yulu kudomene zote, ni watu ambao biko na Mungu au biko na mizimu. Kaka moja iko Tanzania, sikupatie kampanya yake, iko anasema kila siku mimi siamini Mungu wenu, niko na mizimu yangu mimi ndaitolea. Kila siku anaenda kama mnamuona kwa TikTok yake mimi ndio mimi namsemea hapa. Haleluya. Asa mizimu yangu, mizimu yangu ndio inanipatia mali. Mwingine kwa ni mvumaye mpya na kuu ya kuonesha kama Mungu atendake bako na miungu yao, mizimu yao. Kulikuwa manabii siku moja walikuwa 450. Ile kati sasa camp prophet wanaitwa manabii wa Baali. Mungu wao alikuwa ndio Baali. Walikuwa wakimtolea sadaka na wakanapotaka kufanya vitu vikubwa ikashindikana, wanachanjana. Mungu wao awasaidie damu ikabavuya ndani. Haleluya. Tunaposema Mungu mweza yote, c'est-à-dire madomene za mingi zinazoshindikana, yanaambia anaiweza. Abrahamu alikuwa na problem. Problem moja, alikuwa rafiki ya Mungu a partir ya 75. Walikutana na Mungu, Mungu akamwambia nitakubarikiaka. Lakini Abrahamu alikuwa mtu wa manunguniko, kwa kuwa kuko hitaji yake ilikuwa yajibiwa. Maombi yangu ni kwamba Mungu angalie ile hitaji yenye inatuma ufurahi yake akupatie nayo katika jina la Yesu. Nafunga macho juu sitaki nione jinsi ya upendi habari njema hiyo. Na Mungu angalie ile hitaji ambayo inatuma ufurahi yake hiyo, akupatie cette fois-ci katika jina la Yesu. Mimi narudia, akupatie cette fois-ci. Akapatia Abrahamu kila kitu katika Genèse 13, utaona kama Abrahamu était riche en or et en argent. Lakini Abrahamu alikuwa hana furaha. Abrahamu akapewa siku moja mwanamke atazala kwa akampata Ishmaeli, lakini alikuwa na furaha. Akasema nilikuwa na besoin njoo Sara nizalie tu. Sijui nini ndio nataka Mungu akufanyie. Ukaamini Mungu mweza yote kwa maisha yako, utaona vile vishashindikana anaweza. Mwa hii dunia mko boga za mingi. Mungu anamwambia hivi, Abrahamu, haleluya. Abrahamu, nitafanya gano na wewe. Na gano nitafanya naye hii, utakuwa baba wa mataifa na mke wako nitambariki. Abrahamu akaanguka chini akacheka, akachekea Mungu. Santa andotrete ulikuwa kwa wapi nilipokuwa na 20 na 30 na 40 na 50 na 60 na 70 na 80 unakia 90. Uko soko unauliza Mungu, ni ulikuwa wapi haukunibariki mwezi ya kwanza wa pili? Shontani barikia mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka. Pana watu bashaka hata tamaa juu ya aje. Acha nikwambie pana boga 10. Na zile boga 10 kama hautafute Mungu zitakushinda. Boga 10 za watu zinasumbua. Abrahamu alikuwa na boga inaitwa boga ya miaka. Ushakutanana na Mungu wa Mungu mweza yote kisha unaogopa miaka. Boga ya miaka ni boga inasumbua watu. Boga ya siku inasumbua watu. Kuna mtu size kwa hesabia mwaka aseme leo ni le 13, leo le 14. Hein? Maana kuna makia 11 jours 25 bona Noël. On dirait que ça Noël kuna kuwaka chakula inakuyaka mdunia ikuwake. On dirait que ça Noël ni siku moja inakuwaka kaki, sasa mtu maiko noir hawezi tembea ndani. Yaani mtu anakuwa na boga ya maaje ya siku. Pana mtu aliona anniversaire yake anaogopa. Uliza mwezi, jua nini abaziafisha tena? Kila siku mtu anakuwa na 25, 23, 22, jua iko anashuka. Boga ya miaka. Ase un de plus, un de plus, un de combien? Boga ya miaka. Boga ya kwanza ni boga ya miaka. Abrahamu alikuwa na boga ya miaka. Jua alikuwa yakutana na El Shaddai. Leo nitakufunulia mistari za El Shaddai, mweza yote, Mungu mweza yote. Nukamwamini na kuambia utaishi historia Abrahamu aliyoishi nayo. Haleluya. Abrahamu akacheka aseme kuna vionezi fanya maiaje. Haleluya. En d'autres termes, ulikuwa wapi mbele ya wakati? Lakini Mungu akamwambia haujui mwalikusemesha leo. Wewe ulishindwa vendredi, mimi naitika. Ulishindwa avaa ukuya mali hapa, lakini Mungu anakuapparaître sai na jina lingine. Hapana Mungu mshindwaji, hapana Mungu mlialiai, ni Mungu mweza yote ananituma kwako Abrahamu aliye mahali hapa. Sijue nini ambayo inakuogopesha au aje. Haleluya. Pana boga ya kwanza, boga ya aje inasumbua watu.
Eske Mungu anaweza fanya nini na nini tena mwa miaka? Niko naenda ma 30, ma 50, ma 100 hii. Mungu nini atanisaidia Mungu wangu? Penzetu tulizokomana nabo basha kuwa na watoto ine mimi si hata na moyo. Na kuelewa El Shaddai hayafika kwa maisha yako. Niko na disa, niko natumikia leta si apata kitu. Uko na boga ndio jua yukutana na Mungu mweza yote. Niko naogopa, unaona deja basha niambia mtu akaeneza miaka fulani haizala tena. Oh wow. Basi makibishie basi Mungu nashukuru basi akupenda kanisa bibakie vile tu sans problème tu uko souverain. Oh, hauyakutanaka na Mungu mweza yote ndio maana. Oh, bwanangu ashamaliza sisa iko nje hivi haizi rudia tena. Ndio hauyakutanaka na Mungu mweza yote. C'est possible. Abrahamu alibakia na magumu na bibi yake kwa kuwa alikuwa hayakutanaka na Mungu. Verbe apparaître, c'est-à-dire ni mwakukuwaka. Mungu alikuwa anamkuia kwa jina lingine kama Elohim. Elohim ni Mungu muumbaji. Mungu alikuwa yamkuia kama El Shaddai. Katika chapitre 12 Mungu alimkuia kama Mungu akamkuia tu, hakupatia jina. Na wewe Mungu alikuia juzi kama Mwokozi, alikuwa mzambi na huko hapa kwa mcheche. Juzi alikuia kama Jehova Rafa akakuponya. Juzi alikuia kwako kama Jehova Nisi akakupigania vita. Lakini leo ananituma uambie ya kwamba mimi nabakuia hii semene na jina lingine nasema El Shaddai, sema le tout puissant. C'est-à-dire vile vilishindikana mwaka mzima, vile vilishindikana na diza, vyenye kupata na 20 na 30 na 40, na haijalishi âge yako, haijalishi âge yako, wanaoamini wataona Mungu muweza yote. Ni problème ya kuamini. Kama unaamini utaona vile Mungu atafanya mwa ile ile âge yako. Hata uko na 40 utajenga, hata uko na 70 ukataka tu, El Shaddai amenituma, il va apparaître pour toi pour te dire quel que soit ton âge. Hata uko na 70 ukaamini muweza yote utajenga mwa ile âge, ukaamini mwa ile 50, rien qui peut empêcher Dieu. Âge haiogope Bwana, haigopeshe Mungu. Âge haigopeshe Mungu. Âge haigopeshe Mungu. Âge haigopeshe Mungu. Ambia watu watatu, miaka isikogopeshe, we inakogopesha. Miaka ni watu waliinvente bakatia kukarte ya kuogopesha. Piga kwenye kashipongo show yako, mwambie pepo ya boga ya miaka toka kwa jina la Yesu. Piga kichwa chako sema pepo ya boga ya âge. Sema nguvu, boga âge toka. Boga ya miaka toka. Haiko tu wazee, watoto banaogopa. Siwezi fanya kitu mwa âge. Mungu anaita Jeremy, sitaki nikuite mvieillesse mwa âge, anza kazi. Oh, vie ningali mtoto sitaweza. Watu wangapi wanapata ma opportunités za mingi za kuolewa? Sasa hapana, mniache kwanza nisome, nimalize masomo. Sawa, maliza. Mimi sikwambia wale watoto biko na boro ya kuolewa basha kwa ba mingi masiku. Kuko vitu huwezi kimbilia, umwe mwanaume njoo akukimbilie. Kama mwanaume njoo alikukimbilia sawa, lakini usikimbilie mwanaume wewe. Fanya hivi, sijui naeleweka. Mwe Bwana akukimbilie. Hapana wewe ukukimbilie Bwana. Kuna domeni ya nguvu maisha hamuyu wake mnaifurahiaka juu ya lushungi ni ya kuoa. Ile ni domeni ya nguvu madomeni zote. Domeni ya butiki haiko domeni ya kusumbua, bikakushindwa anafunga na walangulisha. Lakini domeni ya bunyumba huwezi langulisha mwanamke au bibi. Sijui kama nielewe. Kwa domeni huwezi kimbilia, ulize walikimbilia watakwambia. Bali rudi yake kuna mwingine kwa pumua hapa ndio anaanza waza tena je paie encore. So unaona Abrahamu huyo hakuomba Mungu mbele. Kumbe ninaangukia mwanamke mwezi zala. Erizima siku nakutana na Mungu ya kupataka utavipata. Awe sema amen. Pana watu ambao walienda mubitu juu ya kichwa tu na akili bila akili ya Mungu. Wiko wanalia leo. Pana watu waliingia mbitu wakaona hivi wengine wanaoa na mimi nioe. Hivi wanaanza makazi na mimi nianze. Hivi wanaenda Bulaya na mimi niende, kumbe iko destin yako. Leo iko analia mwalitumaka. Mungu akuokoe leo. Kutana na Mungu El Shaddai. Fungua kinywa chako kicheka Mungu El Shaddai. Mbona papo unatuogopesha sasa? Nimerudilia, kama unapewa neema ungali mtoto uolewa, kama walikukazia kuolewa. Hapana wewe kukazia hayo. Msikini domain ya nguvu ambayo ina yale maproblem na ma stress. Unajishindwa kisha unabeba mzigo mwingine. Unagonjwa diarrhea kisha unabeba na diarrhea zingine na kuongeza kwa za watoto ine. Kwanza wewe piga una lenje yako kisha unaongeza zingine ine. Sasa domain ya nguvu madomeni zote na jo Yesu akuingia ndani vya kuoa. Sikuvunje moyo, lakini kwamba ukaingia ndani bila le tout puissant utasikia habari yako kule ndani.
Kule ndani kuna mambo, kule kuna mambo, kuna mambo. Batu iko na bichwa na alama fisiri hapa. Aba papa yashazala hapa. Unajua Mungu anaweza kubariki hata unabakia tasa, tasa na shina malizala madomene zingine. Bazazi si mkuu na furaha unashazala. Si witi. Unaona makuta unalipaka kwa mwaka. Angalia tableau yetu hapa, angalia hadi yatoka. Mtoto mwa $20 par mois, biko na masomo za yulu. 5 enfants $100 mu 12 mois. Mungu na Mungu akazala mtoto mmoja. Wewe kuna serikali juko na mtoto mmoja, Mungu niongezee. Wewe unashinda Mungu nguvu, alikuwa na mtoto mmoja miaka mingi depuis dunia inaumbiwa. Unajua ni wazungu wanaendelea hawazali watoto wa mingi. Eske wanakosa franka? Eske niko contre uzazi? Mungu alisema tujaze dunia, alisema tujaze na watoto. Tujaze na manyumba na mabutike na mavyo. Sije kama niko naeleweka. Mungu akwake na problem, ukakula unashiba ni problem yako. Mungu alikwambia kula lakini ukashiba mbaa tumbo inavimba utatoka nje usiku. Kula bijumba 23h. Nomalize sinia maraki kama utalamuka. Kila kitu ni kadiri kadiri. Mimi sikuingilia masahani zako kasikia kuzala 25 zala, lakini nakuonyesha kwamba niko nakutia moyo puisque naongea na sura yako na roho yako. Watoto mnane manguo ndawapatia hii mwaka mwisho wa mwaka hii. Kuna wakati ukalomba hata visa Bulaya banahesabia watoto kwa nabo ni mzigo hii. Lakini iko na mwana hizi pata fion son son son. Niko na encourager hata tasa mwiko hapa kama uko na mtoto mmoja jitie moyo, haiko mkoshi uko nani. Haleluya. Niko nakwambia hakuna maisha huko ndani ni mkoshi kama uko na raha. Ukakuwa na watoto mingi na njora yako jisikie raha. Kama uko célibataire jisikia amani mwa ile useliba yako. Célibataire mwisho wa mwaka iko bia hapa kuwa hajisumbue na kitu. Lakini Maria atatafuta nywele. Nilikuwa nauliza yule mama na malitie ile mundinda kukichwa ile. Nini ilikuwa nauliza pale. Nani malitie ile? Hizi sura zote wanaume ndio wanaziangarisha hapa. Na walijipima kujiangarisha peke kwa jiuliza kama ni kani nilifahamu hii dunia. Hata uko tajiri kama bibi yako akule kuzako ataona iko sawa kuolewaka juu anapenda hiyo inatoka kuyasho yako. Si vile ba mama. Ase bwanangu iko na franka bibi yangu, no, bibi yangu iko na franka. Sikiza. Mboga ya miaka. Pana watu wanasema nous sommes petits pour construire. Non. Alléluia. Joseph na 17 ans alikuwa mzuri ya kufika kwa Farao, kwa Hero, kwa Sauli. Akaanza ingia mnyumba za watu wakubwa. Usiseme ngali mtoto sanda inaweza acha nivunje mfupa kwanza na kenza ningali na miaka. Biblia ase watu wanasema kilifo mtu kwanza anavuma mzambi ndio akiokoka. Usipimake kulogeo. Kama Mungu alipatia neema ya kutongia mavantiri usichokoze. Hivi vifungo vya tuko tunakata kata ni vifungo vya madega tulingiana tuko watoto tukazania sasa ndio kuvunja. Usingerera se nivunje mfupa kwanza ngali na meno. Zikaisha zingine ziotake mbuze. Waliopewa neema kujua Mungu makenza seza treza. Bana Mungu. Waliojua Mungu na diseta walipofika matranta walikuwa barua. Hakuna mtu anaweza tumikia Mungu a partir ya 17 15 afike 25 ngana alialia. Akose kama unaweza kufanya ile madistraction watu wanakuwa nayo mkanisa. Huko mwekodimo unaanza iba magome za watu, unaingia mkorale, mtu anaacha telefoni unaiba, watu banaongezea laana njoo mu eglise. Ulikuwa angukake kule nje kwa madhabahu ndio unatafuta hiyo ile msike ilimba pale ya kuangalia hiyo zote ya nani ile. Patie nimero yako. Unakia ongezea laana kuzingine. Huko zolitosha kwenu kisha zingine. Uliweza kule nje kuye nazo bazitoshea, unakamatia za umu na matazitoshaka. Mtu anaweza iba simu ya mwenzake kanisani. Mtu mwanaweza kia mkanisa mwenzako, mtu aliokoka kajua Mungu, munaenda mwangushia mkanisa. Ulikuwa ule wake kule unaenda leo ya njoo mkanisa. Juu ulikuwa wewe kusa kufranka franga za Mungu. Ushakuwa pastor, ushakuwa prophet, zile watu balikuombea unazipata njoo naanza hapo. Usirimuka nyuma duzere. Hii ni fasi ya watu walioshindwa maisha wanawezea ndani. Hapana, hapa ndio kibiharibishia neema ya mwisho ya mtu ni mkanisa.
Masomo inaweza kushinda, nyumba inaweza kushinda, nchi inaweza kushinda, politiki na kushinda. Neema Mungu aliwekea mwanadamu ya mwisho ni kanisani. Babako wa mwisho ni pastor wako. Mwalimu wako wa mwisho ni kanisa yako. Sikia masomo zote ukashindwa sifu hapa na kuramvwae. Lakini mkanisa ushankataa 1000 fois tunakuchukulia. Hapa tunakutia moyo, tunakuonyesha hatuna adabu, lakini kunyumba na kuimana chakula. Ushaona unafanya madega tunasema usikie mahubiri uende nje. Unaikala unasikia na nyimbo zetu, hata ukutoa sadaka una profite na kura yetu na mahubiri yetu bure, lakini auditoire ya isije hawezi sikia mahubiri ya professeur kitu abaluzi na ukulipa. Lakini hapo unasikia ka cours d'option ya vie. Unaenda kwa hospital Charité kosio kwanza kuingia kwa ile mlango. Belone docteur Maganga. Lakini unakia una docteur Benjamin tuna maneno. Na unamaliza 30 minutes pale we. Tunakutosha muzimu yenye docteur Maganga hazitosha, zenye hila Afrika hazitosha. Tunakutosha muzimu kwa jina la Yesu, na unaenda tu hivi na sadaka zako na franga zako, unaenda sema merci Seigneur. Tunakutosha mu esprit ya vieillesse, unaangalia kuserena, unaangalia kunganda sisi kwa seketa 3 6 7 8 bila kusema unganisha hata mazabao. Hizi mabafu ziko zina kongoro, haiko installation inachoka, kuna kwa ilungula inatumika kama senka. Tuna remplacer na mwambia mnishange. Nani meuko waza tutachange kuna wewe utacharashi. Ni franga zako. Sema Mungu atajidebrouiller naye. Boga ya âge. Nikakwambia hata sasa nianze kutabiri na karama ya parole de connaissance. Non, discernement des esprits. Âge na kusumbua. Uko na âge, niko na 10 ans nyumba bwana yanauzia hata super boga ya âge. Uko na boga, niko na fiançailles ya 3 ans. Boga ile. Uko na boga, niko mwezi ya 12. Siauza hata kitu boga. Yash. Sekanta hakuna kitu tena. Donc demi siècle dans deux ans machafu itashuka. Fambio basi unogisi niko na hesabia sema menopause na ukiona 47 kuna kiatu usifanye hivyo basi. Kama fambio. Haya kutanaka na Mungu mweza yote. Mungu mweza yote akupake haja ya mtu, anaweza bariki mtu na 13 na 20. Donald Trump iko na 79 mgongo ingana nyoroka. Haiko distraction kwa anakupatia. Mimi sikwambia aseme ukweli ile aje uko ndani ndio Mungu alipendaka kuya Abrahamu na nona neva. Jokisi alipendaka mnona vandeza nionda kubariki. Mungu ashapanga aje yenye atakupatia mnyumba. Ashapanga aje utazalamo. Ashapanga aje utapata mbwana. Anayua aje utauza mnyumba. Sema El Shaddai. Sema mwaka yangu ya Mungu aliandaa isiniswate. Wajibu wako ni kubakia chini ya miguu yake junjo anajua saa. Mungu anaambia Abraham sois intègre, c'est-à-dire usinitoke kwa kuwa kwanitoka kuna mwingine mataweza vya bishaba shinda. Babake na Abrahamu alishindwa maisha kumbadilishia maisha. Akapatana na mweza yote. Masomo ilishindwa kupa maisha. Daktari alishindwa kukuponya. Nimekuletea habari ya Mungu wa mbingu wa miungu na miungu, anaitwa muweza yote. Patia mwenzako mkono sa kofi ya mtoto mpoli, mwambie pokea Mungu muweza yote. Kama ana mtu msogelee, msogelee, mwambie pokea neema ya Mungu mweza yote. Ataweza alishinda nchi yako. Kwenye mapolisi banashindia, anasema niko hapa. Kwenye akili yako inachokea, sema Mungu mweza yote. Pana aje ingine. Haleluya. Boga ya avenir. Boga ya nini? Sijui kuna sikia zile maboga. Sema maboga, pana mabogi, maboga. Boga ya avenir. Avenir inaanza hii ni 11h29. Avenir inaanza site. Magharibi ndakula nini? Aha. Kuna mwingine ashaanza ogopa juu ya le 25 na yafikia. Au hata kama parapanda italia avaa ile siku. Kwanza wewe kama ile siku itafika huko Muhila Afrika. Kwanza wewe kama ile siku hutakuwa na meno, au kama ile siku hutakuwa shakuwa milliardaire. Uko naogopa nini? 5. Sema mweza yote iko na mie. Piga mikono yako sema mweza yote iko na mie. Sema le tout puissant. Plus fort trois fois El Shaddai. 2. El Shaddai 3. C'est mon Dieu. Sema njoo Mungu wangu. Mwa mwezi ya 12 ndatembea na Mungu El Shaddai.
Mu 2026 natembea na El Shaddai. Kwenye nilishindwa mwai 30 ndaweza hapa. Kwenye tulishinda ya 5 tutaweza. El Shaddai akakuya kwako. Vyenye ulikosaka na 30 tukupatia na santa. Vyenye ulikosaka na 40 tukupatia mwai 50. Miaka haiogopeshi Mungu. Âge haiogopeshi Mungu. Unaweza kufungua na kanisa mka 80 ndani inaongezeka. Mungu akakukawisha maka ngala na miaka mingine atakupatia. Nama alikwambia kama wazee ndio wanakufa. Au kama wazee ni mingi wanatangulia wazee. Niko na boga, mimi nataka kufa. Nama kama nataka kufa. Au kama mtoto wangu anataka kufa. Au kama makaburi inabeba watoto ya senka na badiza. Kwa kuna naogopa sasa mimi nataka kufa, nataka kufia wapi? Sema kila mawazo mimi nataka kufa toka. Sema mimi naweza tena. Sema mimi naweza zala. Mimi naweza fanya mariage tena. Hona basoda ya FARDC wale wanakuwa na mapopolo, bashazeeka wanakuwa wanafanya mariage maveste wanachoka hivi. Simeoni alisemaga siwezi kufa na siyakumbatia Yesu. Na lazima useme siwezi kufa na siyapigiwa fanfare. Usikuwe mtu wa kuitika wachie watu raha dunia juu ya âge. Mungu anambia Abrahamu, mimi sikupendaka nikuye, niko le tout puissant. Nikapenda na 25 mimi nizifanya, nikapenda mimi nizifanya na 15, nikapenda mimi nizifanya na 30. Nilimependa mwaino na neva nikukuie. Sikupenda nikuye na 75, mimi napenda nikuye na sante ile bajue kama mimi ni muweza yote. Mungu alitaka kufanya kampanye au propaganda au marketing ya jina yake. Mtu wa kwanza Mungu anakuya na jina El Shaddai ni Abrahamu. Akasema sitaki. Mungu anaandaa maisha yako afanye vitu ambavyo itakuwa kumbukumbu. Atakuwa anasema Mungu malifatiaka dada yetu nyumba ya etage 8 na 60 anaweza. Mungu, kuna kitu ke Mungu anataka ukwe sije mahubiri miaka inakuja. Sio bongo nakwambia. Leo Abrahamu ashakufa plus de 7000 ans plus. Mais tuko nabisema hapa juu ya nini? Mungu angempatia mtoto mwaje normal, hatungemhubiri. Si binakuwa kata, si binakuwa kata, si binakuwa kata. Ukabarikiwa na 40 juu ngao natoka kwa masomo ku ISC hapa. Alitoka kwa masomo ni formation. Ungekutana na prof yako anakuambia tu vois, tu as bien assimilé les matières. Anasema ile masomo ndaikala kwa kwanza wita, so tanza omba pre maombi ndio utakia nipatie utukufu. Ndio maana Mungu akaona kwenda kwa hospitali na mkanisa na kuachia kwanza hospitali. Sasa franga zinaisha, anakia kuponyesha kisha unarushia Mungu sifa. Juu anajua kama munganga akakutunza na kanisa akakutunza, utapeleka action de grâce kwa Afrika. Anaacha hila Afrika ikufe. Niko naongea na mama moja ambaye alikuwa mgonjwa miaka 18. Alikuwa anaaminia franka. Mungu akasema hii ni magonjwa muweza yote tu ndio anaziweza, hapana hila Afrika. Je suis en train de parler à quelqu'un qui a un problème na mkawi yako. Leo ni siku mpya ya El Shaddai na sio historia. Tu vas voir le Dieu capable de tout. Alléluia. Watu iko na boga ya venir. Hapa watoto kwa zala lakini tutaweka wapi? Bwana wangu na yeye kuzala tu. Sasa watoto hao avenir, avenir gani? Avenir haiko yako, avenir ya Mungu mweza yote. Ambie mwenzako kesho ni baraka, hapana laana. Je connais un projet que j'ai formé sur toi, un projet de paix et non de malheur, pour te donner un avenir d'espérance. Mhubiri wa sadaka alitoa biti na riska juu alikuwa na ile tout puissant. Le tout puissant kamshangaza. Ame mwenzako hata kutoa il faut risquer kutoa. Juu ya vitakuya ni Mungu anajua. Ame mwenzako mimi siishi kwa kubatisha, niko na assurance kama kesho yangu ni bora kuliko leo. Simama nafasi yako ukitangaza kesho yangu ni bora kuliko leo. Kesho yangu ni bora kuliko leo. Asema tena saa inakuya ni yapie kuliko saa ile. Mwambie bia Mungu anatanifanyia muyeri inakuya inashinda iliyotokeka. Ndio mwimbaji alisema sijaiona ngine siku na jana imetoweka. Ame mwenzako avenir yangu ni yapie. Tia mkono juu, sema kila pepo ya boga ya imvi, boga ya anniversaire, boga ya âge na ikanyaga kwa jina la le tout puissant. Ikala. Unaanza jiachilia. Haleluya. Unaanza jiachilia, nishazeeka. Akasema basi Mungu abariki yake watoto yangu. Nishakwambia usiombake maombi hiyo. Baba baba, bioliniima basi upatie watoto yangu. Mungu anaweza kubariki byako na anabariki watoto byako. Basi baba, unaona basi Mazuri unaweza ifanya, Mungu hatakulipa, anakia lipa hata watoto yako. Acha ile mahubiri ya hiyo. Mungu ana nguvu za kubariki Abrahamu kyake na Isaka kyake. Mungu haiko petit, Mungu haiko frère amen. Aseme iko na upako ya Isaka tu. Sema Mungu haiko Isaka. Isaka ndio mtoto wake Esau alikuwa kwake, unibariki na akasema baraka zote nishazipatia ndugu yako. Ame mwenzako Mungu haiko Isaka. Ame mwenzako Mungu atakubariki kubyako. Anaweza kubariki na anabariki mtoto wako. Piga hapa tena, sema boga ya miaka toka. Sema asante Baba, kisu nanifikisha mwa cinquantenaire. Unataka fanya vitu vikubwa. Mwambie hapa njoo sawa. Kuna âge Mungu alisema njoo bien. Njoo utajua valeur ya franka. Ile turi ya mbele ulikuwa unapana franga na utaandikisha mtu décharge. Confiance ya mingi ushakuwa pauvre juu ulipatia mtu franga, lakini hapo ushawe kama décharge. Mimi fulani nimepokea franga zako ndazirudisha mdemwa mwa masiku, lakini zamani ulikuwa kamata tu kisha wanakukula wanakuambia huko yuma. Zamani ndio walikuwa wanakudanganya unizalie tu, kisha pele kuzala ndio ndakia oa. Kwa sababu alizala kuambia hiyo mimba iko yangu iko sani ya fulani. Ijapo ngalikuwa ishakupana zako, hauwezi ingia munyumba na bakudote usitikake. Umwe batu bayuko balikufia kama binaharibikaka, lakini bazazi bashakula mbuzi na bamuyomba bashakula mbuzi na baba bashabala veste. Vya kuharibika viharibike tu, lakini bazazi bashakula vyao. Usike tena Mungu mtu akufanye kuwa material didactique. Tamba amina. Usitike tena mtu akuamini patie zile franga zako ndakuchungia kwanza kisha ndakuona. Hata mamako asikudanganye. Juu soli homba kama kwa alikwambia kiwerewere unakuwa duru unapanaka mkanisa. Ondiro mkanisa ndio unapana kuliuza hii kanisa. Jua ni wanakupiga vita kanisa ushafa nini? Kushinda hiyo na babati yake. Za Mungu ndio mnaona za mbaya. Meze mnakula mafamilia zenu mnaona iko sasa iko zamani. Ndio ziko hapa. Haleluya, twende sema loyer. $100 fois 12 égale 1200. Canal Plus 25 fois 12 égale 750. Mega 1 dollar par jour fois 365 jours, 365 dollars. Minerval 20 dollars fois 12 mois, 2240 mtoto moya. Ration 10 dollars par jour. Mwaka mzima ulimaliza 3650. Carburant, manguo, Sokode 20 dollars par mois, 12 mois 240. Gaz 19 dollars fois 12 mois. Salon de coiffure 10 dollars par semaine par 12 mois. Régie des eaux 30 dollars fois 12, 360. Hôpital Layette 10 fois 12, ça va être zote tulihesabia hii mwaka Mungu alikupatia ngapi? Alipatia 4000 combien? Ngapi? 8023 dollars. Hey, kumutu mwiko na nyumba ya $100 hapana wa 300 sasa. Kuma iko na mtoto mama iko na 5 na Mungu akunipa kitu. Mungu akunipa kitu hii mwaka. Ukamate foto ya hivi tuende konte yabe kunyumba. Hii mwaka Mungu alikupatia 8000, alikuchungia hazo, alikuwa anakupatia kipande kipande. Siyasema magaranti, siyasema veste, siyasema kiato, siyasema bitu uliuza, siyasema bijou uliuza, siyasema kitanda uliuza. Lakini frère Mungu ananidecevoir, ananidecevoir. Mimi nafika tapa sina hata 100 francs, narudia loyer. Ça c'est 12 mois, 1200 dollars ndio lipa mwaka hapo. Narudilia Canal Plus 25 na ile ya Rwanda ya 10 ya match fois 12 mois, 750 ulimalizia kwa Canal Plus. Hesabia na sadaka ulitoa ngapi hapa sasa? Haiko za muhongo ndio sitasema kwa papa. Muhongo lihonga. Juu alikuchekea tu. Juu alikwambia tonton. Gisu alikutosha buto tu bachunuku bakaiponda. Papa pesi atalite. Kamata iPhone tuliziana. Kisha Mungu ndio anaanza vimbia. Mungu anadecevoir. Ambie ule mbaraka wako anakudecevoir. Ambie leo nani aseme Yesu nikumbuke hapa. Ba mama jambo yenu. Au yeshiwa siku mtu alikupatia frangu ule tonto akasema maraba Yesu wanaume Yesu bosi mfanyie hata kitu Yesu. Ukaishiwa wewe peke. Anatosha sex Yesu maraba. Chumi namchekea tu maraba maraba. Umkomprende anaishi mjena mabaya mchekea kanjo aliona wapatie matamchekea. Pokea cheko ya kuatile baraka za Bwana. Hallelujah! Sema le tout puissant. Nisema hii makuta hizi wifi ya $50 par 12, collation siyasema transport $5. Sasa tuhesabia 8023 mwaka moya. 8023 fois combien? Depuis 2020, mu 5 8023 fois 5, Mungu ashakupatia $40,115 depuis 2020. Mwai 5 Mungu alipatia parcelle mzima hii ulimalizia kwako. Tukonte sasa zolingiza hayakuwa nyama yule mwanaongeza vitu mnyumba, masahane, maje, mavalize. Nani ampigie Mungu makofi kwa wema wake? Sawa, piga makofi kule nyuma. Piga makofi. Amekupa vitu na una kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Valeur ya ile viti yako ni ngapi? Valeur ya ile kitanda yako ni ngapi? Hesabia valeur ya ile masahani moja moja, kijiko moja ni dolari. Hesabia ile machungu, ile maje. Tutie zoliwo wamo. Hesabia bien ile mabiatu atarisha kipengama. Moyo moyo, matalo pale. Hama basi leo hame tu 10 minutes. Kwa hama sitama 2 jours. Tunasema una kitu. Kisha mwisho wa mwaka mimi niko desi. Tunakosa mayonnaise. Angalia mikebe za mayonnaise ngapi? Angalia kwanza za mafuta za top clear, kama top clear ndio ni vile. Hizi zingine zenu kama ya bazunguzungu ile ma $70. Ushayalisha. Masaki za mabido za mafuta suko sa fournisseur. Uko na masaki za mabunga hizi za mama na songa si hivi zinayala sa msaka bunga. Kisha Mungu akufanya nini? Engra. Angalia ile mabazerish. Siku anashatolea Mungu $300. Siku anasema yeye, isipokuwa mhubiri atoke yasho atoke Kinshasa njoo. Lakini zina hela muda zinachuya. Lakini kusema uze mikrofoni ya kanisa udrum hakuna. Ona kisi Mungu anakuwa tu pale na kumwangia mwangia tu pale. Wimile yote ulimalizia tu kwa watu wengine. Ulipatia baere makuta zake. Ulipatia ba Canal Plus juu ya kufuata tu MBU. Juu ya kufuata tu nani kiti keupe. Ulimaliza mega $1 kwa mtu mwaiko na telefone ya kidogo. Mengine ni $5, $10 tu deactive ça pour 3 jours. Mwata yetu ziko sasaidia watu wako mbali kufuata kitu. Zako tu ni za kufuata tu mwanamke soda, ya kufuata tu kama legitime, ya kufuata tu kama vya Uvira, bali kamata Nzibira, ya vile miako vinashia pale, lakini hakuna siku utazikumbuka. Lakini Mungu anasema nitakuchunga leo. Nataka uambie Mungu nakupenda kwa kuwa unanipenda wa kwanza. Sawa? Sawa. Usikie muita pastor, unitie pastor. Pastor. Pana boga ya tatu, boga ya umaskini. Boga ya umaskini. Ndaoa sina franc. Mwanamke na mchunga. Boga ya umaskini. Banga wanaogopa umaskini. Hey, hawezi kuwa na utajiri kama unaogopa umaskini. Funa unaogopa umaskini. Umaskini iko impoli. Umaskini impoli. Wewe umesihangaikia umaskini, umaskini lazima uiogope, iko jaribu. Maskini. Umaskini arisha karama mtu mpaka nakwambia piga pendo ndaipiga na 3 jours ya kula. Umaskini na kimza Saint Esprit, unielewe ile langage. Wahubiri bangapi wenye bashafunga makanisa juu maskini mvitunga sadaka. Senda kufia, mimi nenda Kalemi, nenda kufia, mimi nenda Beni. Unafunga milango ya kanisa. Umaskini inafukuza kanisa, bananyangula na mabafla. Bananyangula na mabafla, sema tulikosa garantia kulipa. Umaskini inafunga vipawa vya waimbaji wenye wangeenda studio wanaimba watabeba franga ngapi? Umaskini inasababisha mtu anakia célibataire sekanta, wanadhani haya pendaka, kumbe anaweza kuoa. Umaskini inatuma mpagani kuvuta sigareti, anafukuza pastor, toka mnyumba yangu pastor, na roho wako mtakatifu. Mtembee na manyimbo zenu za wokovu. Mlipe nyumba yangu, mtoke kwangu. Unaiwa na mabiblia zako, Mungu atakumbuka tu. Sasa ukumbuke size. Na kutia moyo leo, jua Mungu mweza yote. Haijalishi miaka umefukuziwa manyumba, utakumbuka mahubiri, madoration yako mtaongezeka. Siambia locataire wangu mimi aikale bure. Siku alikia niambia sema mzee mimi nalipa 13 shamo 50. Kaambia tosha tu. Tena mimi nataka tosha 20. Mwambia tosha tu. Kisha nikwambia kamata na wifi ya bure. Usilipe wifi. Hapo. Kamata na wifi ya bure. Na mayo unapenda na buchafu kama upendi. Kweli nimemwambia kavi. Akaishusha akashusha. Namwangalia. Nilikuwa nampatia action de grâce. Juu ya ministry.
Siwezi kuwa sawa vile yule mpagani alikuwa mkosa adabu kwa Mungu. Haleluya. Nilikuwa nampatia action de grâce basi. Sikia huko kwa Mkristo nikakupatia pale. Na ile sasa nasema najua mapastor lakini yeko reconnaissant ni kama papa. Usitese mtu na uteseka kama makosa. Unasikia? Kama ulipewa kuna mahali kusaidia kupatia kiatu pia na kanisa. Unapobarikiwa unapatia mtu kiatu pia na kanisa. Kama mtu alikuwa anakulipia nyumba na wewe lipia na nyumba. Kama alikusaidia kuoa na wewe saidia watu wengine kuoa. Amen. Sapotaka watu. Sema sema mzuri. Patie mwenzako mkono, usikuwe na mkono mgumu. Ambia mwenzako nipe nguo anzia hapa tu. Isha kubana bana hivi. Haleluya. Haleluya. So watu wengine wanakuwa na vifungo. Kama nitapatia kiatu mimi navala alikuwa naikala pasha enda nje. Nitampatia yake ya Mungu hapana bongo nitampatia. Hiyo mimi navala tu. Haiko. Kwa kuwa mimi nimpatia hiyo hapa sasa haiko. Hewa za kutoka nje. Sema nakatala kutoka nje saa baraka. Nampenda Mungu yeye arudishie baraka mbinguni anazipatia mwanaona. Haleluya. Haleluya. Amen. Niko kufundisha Mungu mweza yote. Sukaka naitika mtoto ndio mshana ubiri na mimi. Mwaka ubiri na socks. Nyakanyage majiwe nani. Nataka kuonesha kila mwanadamu anaweza panda lakini kuna meziri. Lakini Mungu ana meziri juu ana bezo ya viatu. Anavipanaka juu hana bezo ya viatu. Anapana bwana juu ana bezo ya bwana. Anapana bibi juu ana bezo ya. Haleluya. Umpatie. Haleluya. Hivi unaamini sana nitakupa. Sema boga, boga, boga ya umaskini. Huyu papa yuko na boga umaskini. Huyu yuko na boga. Sasa depo ya chakula inaisha. Boga mafuta inaisha. Napakala mafuta kama ya $50 isha isha. Sina hata $10 hapa. Maki mimi natachuya tena. Yesu baraka. Kama nasema nini kwa ule jamaa, ule dada anipendaki anasemesha Faransa maka yangu haijui. Ah, Mungu uko na boga. Boga. Nisikia hata mtu mmoja anaombesha mama nikasema Mungu Yesu msaidie amalize mbio. Baba, tusaidie tusikose chakula, tusipate haya mbele ya mpaka. Msiko mwana mama za vile kwa madhabahu. Boga ya chakula pana. Haleluya. Alisaidia. Baba tusipate haya siku ya kukula. Wow. Nitamwandikia note changer prière. Toa microphone. Ni prière ya kuomba upeke mluga baba. Kanisani tunaongea vitu vikubwa, hapana vitu ya chakula chakula. Tunaweza vituma prière ndio. Sijui Yesu anasema. Usidanganyike vile. Wewe unaweza ni niveau ya chini. Wewe kwa nalala 2 jours. Anayo sexe. Yesu alisema napoomba semeni tupatie mkate wetu wa kula. Mimi nakuconfondre. Boga ingine ni boga ya madui. Kuna watu wanaishi boga ya madui. Madui. Bali nisema na hama kanisa. Wewe mtu gani? Kama hautafika niveau yenyewe walikusema unasema useme hata basi na vingine viwezi kuwa nacho. Masemi mnakuwa vitu vitatu. Mkusemewa kuna kuwaka mtu anakupatia esprit ya connaissance ya madui zako. Hawezi kujua madui zako na wakusema. Wewe unaishi sasa juu masa pumbafu. Sandazi ya wapi? Uko pumbafu. Sasa masemi ndio nakuwa na abo. Kumbe mtu fulani tunaweza kula nana nisema mbaya. Ndio revelation. Masemi. Kusema mbaya ya pili inakusaidia kuchunguza kinywa chako. Mbele useme mara sitasema mbaya basi nikamate. Ni mafundisho mzuri kusemewa inakusaidia. Nilisema mbaya bwanangu akasirika yeye mwani semeje maraba itu nashona. Ukaona ule mtu anakutosha kwa maneno anakuya enregistrer kamera de surveillance sitamwambia kitu. Habari za Muzenzo unakisi vilikuwa anataka ni shota kuona iko ananienregistrer. Ndio maana inakataziwa kuongea unatiatia mikono mifuko inakataziwa. Hawayo kama kuna register mtu. Unasikia huyo yake wengine unazana sasa ni mafiero huko soko star. Huko unaongea na mikono zako unatia nyuma. Kwanza uko na revolver. Hayo ma technique ya majeste kisi naongea. Uko unaongea na mikono nyuma, maana una revolver. Unasikia? Ile kizungu inafunza kwa kuwa tunachanga changa.
Enregistré. Ongea na mikono iko wazi. Ile wanaifundisha kisi unaweza ongea uko libere mikono. Uko funga mikono nyuma. Haiko timidité kuna uko sawa kumuiwaje, kumuwai. Uko naongea unatia mikono, uko na register mtu. Uko naongea na mtu na uko nasoma telefone. Unasema nini? Ongea clairement, unisaidie ni répondre appel. Ukaongea na mtu ukakusa kukosa iko kwa register. Sasa tutaishi na boga hii. Ukaongea na mtu unaye kama na kuregister kama wewe na ukili. Usiongee tena naye. Atakuwa anabisikia kwa pengine. Pana boga ya madokteri. Sema boga ya tatu, la peur. La peur ya rapport médical. Unajua nisendaka kwa hospitali, munganga hawezi kukosa mtu wa magonjwa. Hakuna pasteur mwanaweza kukosa Mkristo zambi. Haleluya. Hakuna daktari mwanaweza kukosa mtu magonjwa. Kila problem kidogo nifanye maexamen. Siku watakwambia uko na sida na wewe kulitokeaka, utakondea. Na alikutuma. Ulienda waulizia nini? Sinyo mnaenda unatafuta, uko tafuta nini? Nataka nijue. Chungaka wengine vijifikia vyo peke. Ukahara unakamata diadisi usiseme ya sida. Kwa gonjwa hemorrhoid unaia kama ulitembea mingi na kula mapima mingi. Ukaenda kwa munganga hata sai nikaenda kwa munganga hapo. Pasteur, nimeonesha mwe mko surmenage ya kazi. Hawezi fanya tena saini kama naona shingo yako inaingia mishipa noir mbili. Unahubiriaka unasema mimi pasteur, unaweza ikala hata simwa. Na mimi naikala anadhani anisaidia kumbe ananiua. Mimi sikwambia usiende kwa hospitali. Endaka kwa hospitali kwa malaria. Msiku unauliza uko tu mzima hivi naenda pimisha. Batakwambia uko na magonjwa kwake na jina. Aziko na jina kangaroo, kangaroo. Rapport. Haya niseme hata sasa wakupatia rapport ya daktari. Usikuwe mafu mafu je mafu. Lakini unasema mimi napata neema juu El Shaddai anatatumika. Sema El Shaddai. Unanisikia mbaya? Nakwambia kweli rapport ya bamunganga inaogopesha kuliko hata habari ya nchi. Rapport, beba gari yako kwa fundi moja. Ndio kaka kama anatesekea hapa na gari basha mzunguka kama fundi 20, niko namcheka tu. Nikasema tunga nikuletee le tout puissant magari. Huyo kaka nishampatia hata gari 10 ngapi? Sio na gari na mshinda anakuweka tu hivi anaikala tu hivi. Anacheka. Gari imshinde si aiona. Nikamwambia Shedeo, nikamwambia Shushu. Huyu anakutana na bana ba le tout puissant kwa magari. Kwa magari mimi nasema haiko le tout puissant kwa yote kwa magari. Kambi ukaka akashinda ile gari maki watupe baile bebe kuichuma. Ule kaka ule. Kama 5 minutes alimaliza bitu. Maliza. Tunasikia mtu anaweza yote. Mwambie mkapata nimero ya ule basi gari yenu inapona msibakule franga. Dr. Jésus, Mungu anaitwa mweza yote. Haijalishi ndio mganga alikwambia ukamini leo. Tunataomba boga ya maraporo. Uko tu pale karetari kidogo uniangalilie. Uko na retari. Maki nataka mimba tena. Maki mimi natachwi. Naanza tema tena. Maki naanza uza mete tena. Na hii nyumba hivi nishasema tazala tena juu mwingine matesi ni wasema niko na mzigo ya mingi. Itoshe nisitoshe. Ulienda ulizia nini? Unakola kidogo tu uniangalilie. Mganga atalipa ile hospitali nini? Ndio maana wanaogopeshaka. Yesu aliingiza na 14h35 minutes. My God. Ile 14h30 minutes ulikuwa unaomba. Ilikuwa mhewa, hewa ya wapi? Tia mkono juu. Sema kila rapport ya daktari ambayo inaniogopesha mpaka leo. Leo niko na Mungu mweza yote leo. Oh, trompe moja ishakuwa bouché. Mungu anambia Abraham, unaongea na nani? Minjo niliumbaka matrompe. Minjo mimi najua vya kufanya. Mungu akaita Sara hapa kuya hapa. Mungu akarabote mgongo, akatafuta trompe za mpya akatia mule, akapiga marto mgongo ikanyoroka. Akakamata mbegu za Abraham zilishachoka akapompeza mpya, akasema minyo mwenye mimi natengeneza kama mbegu, akatia zingine mbegu za Isaka, pam pam pa pa. Sara mimi kavimba. Kisha Mungu akamwambia nini? Sara kuitika Sali Zaraka akasema kama ni kweli ni bongo. Ni kwanza niko na panya labda mimi ndio mimi nasema. Kisha akasema maraba mwatasikia habari hii atacheka. Sara kanyonyesha. Mungu akatimiza jina lake El Shaddai. Sema El Shaddai. Mungu weza yote. Ukaamini leo hata una magonjwa gani daktari alikwambia utapona. Hata kama uko na magonjwa gani nakwambia mweza yote iko hapa. Iko hapa, niambie ubambie mimi ndio mweza yote. Wale wanaogopea veniri yao, wanaogopa maraporo za mganga. Mganga alikwambia huwezi zala we. Mganga alikwambia kwamba unaweza kufa na sekanta. Uko na HIV, uko na tension, uko na infection bacteria kama nini gani. Jua uyakutanana na Mungu mweza yote. Ulikutana na Mungu mwogopeshaji wa hila Afrika, wa foyer sociale. Utakutana na Mungu aliumbaka ile damu, atakupa damu mpya. Walio na imani waseme niko tayari. Leo utakutanana na Mungu anayeweza kunyorosha ile kunjama. Utakutana na Mungu anayekupatia damu ya mpya. Utakutana na Mungu anayekupatia macho ya mpya. Mungu yuko na pièce de rechange kwa kila kiungo chako. Ile mganga alikwambia alikuwa anatafuta franka na haki yake, yule mtafuta pale. Pana watu wanakuwa na boga ya info ya politiki. Info ya politiki, nasikia watu walizama baraka kuogopesha ubana kuya wakazama kama madesa person hivi. Pana watu wanaishi na boga habari. Haleluya. Vita iko Uvira, wewe mtu wa Goma uko nakosa kukula juu ya nini? Haleluya. Usinisikie mbaya, hata nikwambia vitu ya politiki usikie bien. Unaona unajua bure vitu vya kuelekea unakojua kwa nini? Real banapigana binakuwa na nini? Niko nahubiri, hakuna manikataza kuhubiri. Niko politicien basi. Kama ni vota kasema mimi nabarisha manda yao. Kama atasema kazi Benjamin kazi ilimshinda, kazi ni kazi yangu ndio hii. Basi manipatia mairie ya Goma au ya Bukavu. Mimi siko politicien. Mimi niko huitième région militaire, walipatia kachunga province fulani wakaibeba. Mimi siko pale. Hakuna mataniuliza politiki, siko politicien. Na banana vyangu politiki yangu ni masente hapa. Na mahubiri. Nani nakwambia ukweli, unateseka nini juu unabeba mizigo haliko vyako. Vya politiki unaishabeba mkichwa unachoka. Uko politicien achia vya iliba fe vyao. Tu laisses les politiciens politique ya wewe bakiana kisu tauza maharage na makwanga. Tu peux prier, je n'en disconviens pas. Mais je te dis, il y a des gens qui dorment sans manger. Tu as tu kama bombe zilishuka Iraq, hana hata ndugu wako. Mtu mwingine analala njala 3 jours. Juu alipiga Real. Nikupatie siri moja. Yesu muweza yote alikuwa mdunia. Una Yesu alikuwa anatumika mu empire gani? Ya Warumi. Warumi walikuwa wakolonize na Yesu kwa ile dunia. Yesu alijibazaka yake vya mahubiri tu. Naona habari au historia ya Biblia. Ndio maana sasa alisema eske ile wakati ndio utaturudishia ufalme? Yesu akamwambia ile ya binioni mimi niko natafuta ndio ufalme wa Mungu uje, hapana ufalme wa fulani ije. Kwa vitu vyenye tunaombea, lakini Mungu ndio anajua siku atamaliza yeye peke. Ndio alituambia ufalme wa Mungu ije. Hapana ufalme wa UDPS, ufalme wa fulani kama wa Makafura, kama wa Kambulia ya. Ufalme wa Mungu ndio yetu inatuchunga na tuprotege contre makaro na mapo. Hakuna siku wasoda watatuchunga tusipate karo. Hakuna siku wasoda watatuchunga basipatie milonge. Hakuna siku basoda baiko pale juu ya roho zetu. Wanaochunga roho zetu ni mapastor. Biblia inasema mheshimiwa wachungaji kwa kuwa na kesha juu ya roho zenu. Sema Yesu. Maisha iko hivi. Haleluya. Nini? Bwana Yesu asifiwe. Buto ya nini? Acha ile. Ile distraction ile ni vitu ya dunia vile vitu. Haleluya. Niogopesha uzani risasi kwa hapa. Wanakuwa sasa mhubiri mmoja alikuwa anahubiri Rwanda, sema Bahutu na Batusi msikilizane. Anamwambia wewe ongea nini? Anamwambia kama uko na neema bali pardon kwanza. Barusha chaise kule nyuma kwa vitu gani? Kila kitu inakulomba hekima. Ndawaambia ukweli, sema kule ng'ambo. Ile ukweli unasema ka pastor ambia watu ukweli, wewe nisemea kule pembeni. Sio na ukweli. Ndawaambia ukweli, wewe nielewa kule. Yuza Yohana aliendaka. Kitu kingine kulomba sagesse. Kama uko mwanaume tembea tu mwaigoma uko nazunguluka hapa. Hapa mimi niliona karaso moya anaenda Kigali alikuwa na triko ya papa moya. Mbarabara tu hivi. Sasa nikwambia basoda biko niveau ya yule abangakie vitu ya chini chini. Anaangalia vitu ya yule. Ndio maana ukutana Etazini atoshi niko nasema tarampe machafu abangaikie juu hautafaa kitu. Hakuna politician anayetoka kukiti juu lisema machafu au nani. Biko bana kuangalia tu bana kama utalamuka mterritoire yabo pende usipende. Haleluya. Nilikuwa nikisema mambo moboga ya habari za siasa.
Bali sema mama fulani atatubombarde hapa, mimi nahama. Haujajua El Shaddai. Mbona sikia tu habari mbaya, hautakula. Sikatale, lakini haiko domaine yako. Habari zangu mbaya, niko na habari mbaya hapa. Hii ni territoire yangu, balikamata territoire ya Bafule mwa heko inapiga. Susi njoo hii. Haleluya. Mungu hawezi nilipisha, walikamata Bunagana, mimi sikuwa gouverneur wa Bunagana. Nasikia? Bunagana yangu ni kama hii ame napotea nenda Mzambi. Naeleweka vitu ambao ni mazito kwako hauelewi chambo ya mtumishi wa Tanzania. Susi yangu ni wewe ubarikiwe, vingine havinioni. Barabara hapa tunatatia mapave. Hii kesho wanaanza. Il faut tupane 1500. Tutaipana. Batatia mapave quartier il faut 8500. Na shi tutachanga. Kesho watakuwa renew hapa. Mapave za mzuri kuanzia pale ti mpaka kule pave. Ndani buchafu binaisha. Ya majiwe jiwe utaanza kuya bien avenue. Na ni baloma tuchanger watupatie avenue home church. Paputa tusaidia sawa na tabi changer. Tulisikizana watie avenue home church. Si ni kweli? Mungu ahamake, Mungu ndio anahamisha civil. Haleluya. Pana boga ingine boga. Boga ya vide, ya compte vide. Ukaona tu compte Airtel Money mnabakia 2000 francs. Aha. Uko na compte ya 50,000 ishaisha, boga ya compte vide. Pana watu wengine uko na compte ya kutoa, boga ya kuvoyager, nitakufia mvoyage. Wengine uko na boga ya kuoa. Nikaoa mwanamke atanionea, nikaoa akaenda sasa akakosa chakula mnyumba atanitoka. No. Kuna wengine uko na boga ya usiku ikaingia usiku ataniingilia. Balozi wanakuja, wengine wana boga ya mwisho wa mwaka tunakufaka. Wengine wako na boga ya kutime. Lakini kuna boga mzuri moja inaitwa woga wa Mungu, ndio inahitajika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema mweza yote. Hapa niko na shida, nilikuwa nikuonesha kwamba Abrahamu alikuwa na boga, aseme nilishakuwa na santa haiwezekani. Mungu akamwambia hapana, ulikushinda juu nilikuwa siafika mimi mweza yote. Mimi Mungu naitwa El Shaddai, nimekwambia kwamba vilishindikana mwaje fulani ndabiweza, vya daktari balishindwa na nabiweza. Nakwambia kwamba hakuna mwanadamu anaweza kila kitu isipokuwa Mungu. Sema mweza yote. Anaweza juu ya magonjwa yote. Mathayo 10, juu ya magonjwa yote. Kama uko unaandika, il est le tout puissant sur toute maladie. Matthieu chapitre 10. Toute maladie. Magonjwa yote. Iwe ya kuzimia, iwe kifafa, iwe astride kama inakuwaka, iwe mporoporo, kila jina, iwe COVID, kila magonjwa yote ikakutanana na le tout puissant anaiponya. Na leo ninaponyosha mkono juu natabiria kwamba kila magonjwa ambayo unafikiria hizi pona, leo kamini utaona Bwana, na kama mimi leo utaamini kesho. Pokea le tout puissant kwa magonjwa yote. Le tout puissant wetu anatumika juu ya kila magonjwa, juu ya kila âge. Âge hiyo, sema le tout puissant kila âge. Sema le tout puissant kila âge. C'est-à-dire kila âge yote inayokuya mdunia, Mungu ina nguvu za kuifanya. Uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, uwe mzee, hakuna âge inaweza rudisha Mungu. Sijua nini kunitaka kuona kenza kama ningekusaidia kama no. Kila âge utajuiamo Mungu, Mungu anakuia ndani. Sawa. Sulsirika 2022 jua kuolewa, utakatala hii mwaka. Mungu akamwambia Abrahamu, ninakuya na Santa, katala Isaka basi. Abrahamu alifurahia Isaka mwa ile âge. Na nyumba utaifurahia mwa hii âge. Na kazi utaifurahia mwa hii âge. Na voile itakubana kwanza bien. Mungu niko na besoin Mungu atendee watu hii mwaka, mnisamehe basi. Niko na besoin mwa hii 3 mois. Mungu afanyie watu mahitaji wale zenye bashazi zenye haziwezekana. Niko na besoin hii 3 mois. Intercession yetu hata jikadre ku maisha za leo leo. Vile vitu banaona kama viwezekani. Ndexploiter message mpaka utaamini Mungu aitwaye El Shaddai. Niko na besoin mtu wa 60 lunge hapa. Niko na besoin mtu wa 60 azale kama iko hapa. Niko na besoin mtu wa 57 azale triple na D. Niko na besoin mtu mmoja iko na watoto wengi afanye mariage triple. Niko na besoin mtu ana kazi atembelee gari waulize kutoka wapi. Niko na besoin mtu mmoja ambaye hana hata baba na mama hapa afanye maisha kwa. Niko na besoin mmoja moya aende pimisha mtani hakuna magonjwa mule. Ninataka njia Mungu El Shaddai kwenye action. Leo utamuona anaanza leo. Anaanza leo. Alikuwa Jehova Rafa juzi, maibada ya Gerizo, alikuwa Jehova Roya onaye, alitupatia marevelation vendredi. Leo anakuja na jina lingine, Abrahamu, ninakuja kwa jina la nani?
Decision yako mahitaji yako au bishaishia pale. Alitao tukamwambia tutie Mungu kwa matendo iko hapa. Pam pam pa na tomboli na tomboli tomboli lompa. Yaani hapa ashapata bibi, yeye hapendi tu. Isha mwishia. Nitembea naye jana nisikia ataniambia uniwezeshe sitaweza wapi? Mungu anajiuliza mingi. Uliomba Mungu. Sasa kama upendi kujua Mungu unatafuta Mungu wako wewe peke mdenge zako. Sasa madharau ndio nini? Tupime tena pastor. Pastor iko sawa kuona kama tutie ngine jina pale. Ndatia jina ikuya mkinywa. Jokes mnachezesha Mungu. Fo naenda tu vile. Vya Mungu inakuwa Mungu akamwambia Abraham toka katika nchi ya baba yako. Yesu nimwambia kamate mtu. Nilijiandikia watu ine, nikaandika hivi, dada fulani, dada fulani, dada fulani. Kisha nikaandika ingine. Kama hawa wote hakuna mwaki, huyu mwingine nkoni na aingie ndani. Kanisa tusaidie mtumishi wa Mungu Mikaele. Yeye baba tukamwambia baba. Tukatafuta na verse biblique anasema kanisa waliwahi kuomba juu ya kufuata tombola. Tunatia watu wawili hapa, Barnaba na Matias, nani mwenye kura itangukia baba? Kisha wakasema chin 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 chin. Ushaambia mtu mwelikamata. Na fio ule fio ushamwambia. Eh? Ulimwambia zamani? Kweli? Maki mimi naonaka. Haleluya. Yeye ni nabii, Mikaeli ni nabii. Anaona vya mingi haiko bongo. Usiweze mimi kwa maana na mtu hivi hivi hivi. Ukiona tu kunaanguka mimi nakusimamisha, mimi naona kama uko na neema, mimi ndio na vita. Mimi kama mimi kazana kazana na watu habana pele ya Mungu. Mimi nikuona hauna pele Mungu atia domo ka fire mimi na profitele pale. Tambola. Na siwezi kuuliza unashinda aimu lamuka. Mimi natafuta watu wawili mwenye nisha investir yako, mwenye nishaombea pokea nguvu za Mungu. Ukatoka mapepo, mimi nakuchungaji, mimi kama uko made il faut utapike ile maombi tulikombeaka, uimbe amo ukorope amo kanisa. Bon. Sasa nilikuwa nasema huniambie turudilie maombi ya zero tena. Siwezi fahamu za kurudilia Mungu, kuchezesha Mungu. Mungu iko na kazi ya mingi ya kufanya na Amerika na Ethiopia. Dosia yako aisha imaliza, wewe ndio jikaze sasa kubitika. Kama kuna mpenda juu ya simjui hata kunionyesha jina yake mzuri sio. Wewe ndio ulibeba papie. Kama ni mweusi umuze unapenda kwa nchoko tia nchoko. Kama iko mweusi jikaze mpakale makala tuwe possible mkongoi masiku. Huko ba BBL kama utafanya BBC unatia BBC kisa unajisikia. Kama utatia unapenda kuwa unatembea hivi wewe peke unamuzia matalo zile za mrefu shwa yako. Kama unapenda kuweza vile Didi Kinwani Ferre Gola, niona prophet mara tusikie sawa Ferre Gola, niko natia tu muziki ya Ferre Gola, watu nabo iko sawa na njala ya Mungu. Haizi tia ya Mungu TikTok, lakini watu iko tu pale. Shana bambia muende kama mpeni vyangu muende kwa live za mama yenu. Muende wa baba tunakupenda kisiku anasukiwa tu bile vya dread tu ya fere na nyimbo za fere ndio anatia kwa page yake. La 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 la. No nyimbo ya fere moja ndio anatia. Mweze Kongolo kama ndio nini ile? Mweze Kongolo. Sasa unaweza mimi pembeni ya kwamba anatia muziki ya Mweze Kongolo bila vya Kongolo. Ndio anatia na watu magharibi anaingia ku live. Anamwambia kama unasema nywele zangu zina kukwaza, mimi nakuulizaka sana sukaka zako. Ni papa pa na mama. Kisha anamwambia mwende ku live za mama yenu. Watu wanatukaniwa juu ya kukosewa na Mungu. Sio Yesu we. Bo, mtumishi wangu. Sasa nikuulize, Mungu anapokupatia volonté ya upeni comment se comporter? Unakuwa vitu mbili. Mungu anakuambia toka mnyumba baba yako na kupatia kutaikala. Ushasikia Mungu unachezesha Mungu wewe. Mungu anambia Nuhu jenga safina na kumpatia hata msumari moja. Mungu alimwambia jenga safina, alimpatia misumari ngapi? Mungu anaweza kuambia utakuwa pastor, maizi kuletea Wakristo, wewe ndio utawatafuta. Ona imba bafule toka malaika Gabriel kazi shimbika. Kama mwezi asudele mlango Mungu hawezi sudele. Haleluya. Mardi tutaanzisha ile operation hapa. Ukienda watu yako tatu tutakuchagulia kwa maombi. Tutamaliza mahitaji, tuko na solde mahitaji yashakawia. Tunakata kata vitu vinaisha isha ulia kwenda zunguluka. Tayari uko tayari. Nimalize hapa. Mungu wetu anaweza juu ya kila âge. Sema juu ya kila âge. 3, Mungu anaweza juu ya finance âge 2 8 6 2 6 8. Il est le tout puissant, il peut te donner n'importe quel montant, quel chiffre d'affaires, n'importe quel montant. Wanaamini Franco atie mkono juu aseme yes. Anaweza kukupatia any amount, kila montant. Hailombe mwa, hailombe sisa. El Shaddai le tout puissant akakuingilia mfinance.
Sha! Sha! Unasikia tu watu ya Airtel wanakuambia tuliona signal kwenu, banatia. Unashtuka hata village yenu ya Kabare, ya Kabzi, wanakuambia baliona ko essence petrole na situation moja Amerika inasema il faut papatia 50 milliards. Unaweza yote. Mungu anaweza mfinance. Sushamuona iko leo. Preuve ya kwanza njoo hii. Kazi ilishaka lakini Mungu hakuishaka. Franka balizifungiaka mtembe lakini haujafungiwa mbingu. El Shaddai ingia mfranka za wenye franka katika jina la Yesu. Mungu wetu anaweza juu ya mademo zote. Mark Luke 19, kila mademo, hakuna nchi ambayo mapepo zinazoogopa, lakini le tout puissant anaweza juu ya mapepo yote. 5, Mungu wetu yuko yule ya miungu zote, sur tous les dieux de la terre. Mungu wetu ana nguvu juu ya miungu yote, miungu ya basataniste pote, ya Rotary Club, Lions Club, Baikankare, bawapi, ba Rosicrucien. Mungu wetu anashinda wale ya miungu yote. Banaweza kuloga tunakulogola, bali kufunga tulikufungula, balisema utaendelea mbele tukasema utaendelea. Mungu wao hana nguvu, miungu yao haina nguvu, mizimu yao haina nguvu. Bali kutupia mizimu usiendelee mbele, ushaendelea. Bali kutupia mizimu ya bule vishaenda, bali kutupia kama mizimu usiendelee mbele. Mungu wetu iko yule ya miungu yote. Mungu wetu anaitwa El Shaddai, iko yule ya creation ya kila kialiumba, iko yule ya mai. Haleluya! Aligeuza mai kuwa mvinyo. Anaweza geuza mai yako kuwa dawa ya mibe. Anaweza geuza mai yako kuwa dawa ya infection. Anaweza geuza dawa yako mai mnyumba inageuka dawa ya ukimwi. Anaweza yote. Anaweza juu ya moto. Aliambia Elia, shusha moto ya haiko yake. Il est le tout puissant sur tous les éléments de la nature. Il est capable kutia upepo alitembea juu ya mai. Il est tout puissant sur toutes les créatures. Anaweza juu ya madui zako wote. Ana mamlaka, haiko limité. Sema haiko limité. Alionyesha mamlaka yake juu ya Sauli. Sauli alitesa kanisa miaka mingi. Akamkuia Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Kama uko mwanaume simama pale. Mungu akuatakele Sauli wa maisha yako leo. Ule mwanaye kusumbua usiole wake, ule mwanaye kusumbua biashara isiendelee. Na utangaza mkono juu, acha Mungu amkuye, mwambie Sauli, Sauli, kwani unatesa fulani kumloga? Sijue nani Sauli anasumbua maisha yako, anaenda stabilize foyer yako. Mnataka mtembee pie, wanamtupia hewa. Kuna mtu yuko na kusekua, tia mkono juu, saidia ile maombi. Sema kila mtu yuko na sekue foyer yangu. Anatupa magonjwa, anatupa incomprehension, anatupa maskini. Leo itoke. Kuna vitu sita shetani anatumaka munyumba kuibomola na utaiua. Ya kwanza, haleluya, anatuma roho ya kiburi mbwana au mbibi. Sema kiburi. Ukaona kiburi inaanza bwana wako asikilike tena, asikie shauri au bibi yako, shetani ashaingia. Pepo ya pili banatumaka naona unadhani ni kawaida. Mpyaka, crise. Hii crise crise hii inabomola nyumba. Kisha unadhania sasa ni kwa wakati. Mwezi unaenda uko unasema ni wakati. Ikienda mbili tatu, mwenye hana Mungu anaanza tafuta shakoshi yake. Bwana mwenye alikuwa Maria anaanza tafuta ba Maria biko na franka. Ya ine, magonjwa. Ikaingia mnyumba hiyo kama ni jaribu na kuingilia. Ya tano, impuissance. Mzimu ile inaingia. Unadhani sasa ni kawaida, au ni aje wapi mapepo zile za kupenda zikuomole. Sisi mwili kuharibika. Bakutupia ngozi tu ya mbako mwili yako mama. Bwana anakuona anaona jaribu. Bakutupia mask sote ya butoto au uzee. Kuna mwanamke mnyuma anaonekana sasa kitoto. Na kwa mwingine anaonekana sasa mamake na bwanako. Mask mbili wanatuma bulozo, nisikie niko mwalimu nikusaidie. Kuna wale kupatia mask ya mtoto na bibi anakuwa na complexe na inferiorité, sistahili yule bwana. Au bibi au bwana anakuwa na complexe sistahili. Ndio baba bwana benye haizi tomboka nayo kama mwanamke ataenda. Juu bibi yako haiko tena bibi, amekuwa sawa ndio mkubwa yako. Au tena unamkamata sawa mtoto wako, ndio mimi nasema anaweza grandre mtoto, bwana anakutombokea sawa bebe. Weka wewe. Unakuwa sasa alikutumia maski ya mtoto pale. Bakutupia maski ya bumama bunyumba. Bwana yako unaanza muone kwa sasa kwa yako. Tia mkono juu. Sema kila maski walitupia. Kila flesh ikatumika mu nyumba yangu. Ya mizimu, ya njala, ya âge, ya uzee, ya ujene, ya mpyaka, incompréhension, ya orgueil. Itoke.
Haiko usharati ndio inaanzaka. Usharati inakuwa ka resultat ya ukosefu. Nyingine resultat ya kuchamba mwenzako miaka mingi anavumilia. Siku anapata atamwambia maneno sukari, anasema nilikuwa nangoja sana siku hii. Alikuwa anaimba nyimbo, nimeomba na yasubiri, imefika sasa, nilikuwa nasubiri. Mwimbaji aliimba nyimbo akanasema, nilikuwa niomba, najua nimekuonesha mawazo yangu, lakini yako ndio mema sana, na yasubiri, ilishafika. Siku nyingine tu ilishafika niliyoyasubiri. Mungu akufikishie hivyo, nasubiri miaka mingi. Usifikirie sasa shetani analeta usharati mnyumba kwa sina kwa par accident, ni histoire ya 2 ans. Mtu alikuwa na calculer, alikuwa anaogopa. Ushamtukania wazazi yake na mamake sana, alikuwa kutumia. Divorce yake kulala na kuamka ni histoire ya 6 mois. Mtu ashachoka. Anachunga Mungu, usingenipatia hata zende ndaoa mosho ole basi. Zikafika tu. Kama alikutupia magonjwa 6 mois, kuna vuya vuya madamu kila siku. Ni vita ile, asa haiko mashindano, ni vita ile. Unaona bwana kuna damu ya moto, moto pale. Vitu inaharibika pale. Na mwenye kuna damu ya baridi. Shetani anakutumia magonjwa kila siku. Kwa hospitali, kwa hospitali. Niliona mtu mmoja anamtupia mizimu, alikuwa anagonjwa. Banaanza leta bibi na matela mkanisa. Nikasema mkanisa ndio mtawania. Bwana bibi alikufa ule papa ya waka. Nasha ama kanisa simuone tena. Shetani anaweza kutupia magonjwa. Ukuwa naomba mnyumba, unapoona shetani anatia mgulu, mtoshe mgulu mbio. Vous devez prier. Bwana kwa siku anakuja mnyumba 2h du matin na nyamaza asenda kwa mkanisa, anaweza mtume kwa ile uwezo awezee kule kule bibi yako. Haleluya. Usitike 3 jours nalala njala kisha unadhani kawaida. Shetani ukamwachia territoire mwana kamata munani. Biblia inasema usimpe nafasi. Ukachamba mwenzako mnyumba anamaliza aseme haseme. Maana uko na kinywa ulozi. Pana watu uko na kinywa nyoka. Anaweza kuambia maneno mo unaanza lia na unagonda. Mtu mwashambia mwenzake hivi. Ni atamdunia tuakie mimi na wewe, mimi najiua. Usikie ile matusi. Si c'est possible tubaki yake mdunia mimi na wewe. Alimwandikia barua na nilisoma kama mimi najiua. Papa mwingine akasema wa mkanisa alikuwa kama. Sasa ule fi ule hata tubakie shipeke naye mdunia mwenye nakufa célibataire siwezi muoa. Akasema mwingine hata nipatia bure bure siwezi. Imagine vous. Tia mkono juu. Sema kila maneno bashaniambia na nironja kama leo. Sawa. Mungu wetu anaweza juu ya Farao. Farao alisumbua watu miaka 400. Mungu akamwambia ndakuteketeza. Mungu wetu anaweza juu ya Herode. Herode alikuwa anachamba kanisa sana. Siku moja akaanza kufanya mitingi. Bilulu ikamkula mwili mzima. Bilulu ikamkulia kumitingi. Akafanya mitingi. Ba ver de terre zikamluma zote. Mweza yote anatumika. Mweza yote haiko tu kupigana. Alitosha mtoto ya mwiko sa yatima Joseph. Haleluya, akamfanya premier ministre. Mweza yote anaweza mtu katika mavumbi. Mtoto wa Kenza anakuwa superstar. Anakuwa grand buteur. Ndio unakutana mtu yuko sasa vile nani Mbappe milliardaire anashinda ba president. Mungu ndio anafanya vya vile. Anaweza kamata mtoto wa majengo. Usiniambie ni balozi inosa balume, inosa balume anakuwa mtu ino si vitu kale na ile sauti tu ya amani. Acha kwanza vya mashetani, unaona hiyo mashetani. Siwezi zitafuta na wewe. Mungu ndio anatosha watu chini, anapandisha, anabainulia mkabumu wengine mwa muziki. Nisikwambie uende ndani. Unihurumie usiende, mimi nasema Mungu anafanya vile anapenda, iko souverain. Mungu akaona akainua Mkristo hawezi fanya mzuri, anaweza patia mpagani. Waliuliza prophet kwa nini Mungu alirudisha Samia Suluhu Tanzania ni Musulman? Anasema kama ni mzemiko na roho mzuri afadhali kushinda Mkristo wa roho mbaya. Afadhali mtu wa kazi mwezi kuiba kuliko mtoto wako kuiba. Mtoto wako akija mshamba anabeba franga, lakini mtoto wako kazi akaingia ndani hata hivyo. Chie mtoto wa kazi anashinda mtoto wako kuiba. Batoto ya Mungu haiko shida. Mtoto ya Mungu original ni Baisraeli, lakini wakamkatala kahamia, mimi nahamia kwa Noir na tunabibeba kweli. Mungu anafurahi. Mungu anafurahi tunaingia pale ndi mardi. Nigeria, Kinshasa, Afrika inapendisha bendera. Mungu anasema voilà, j'avais raison. Bazungu bashapunja Mungu banaanza kufanya baada ya 30 minutes na vinaisha. Na ile 30.
Minutes makalkile za mingi. Hakuna louange. 30 minutes tunaenda kazi. Mungu akasema soma nilikuwa na rezo ya kurudia Afrika. Haleluya. Ndio bana banaanza tuabudia mzungu imbwa na imbwa inaoana, mtu anaoa imbwa na pastor anaibariki. Haiko montage. Homosexuality na banatuletea. Wakati maombi inaisha mtu na presence ya Mungu, anaweza fanya vya vifanyikake na ziana ndio vinakuwa kabia. Ndapo bwana wana na dada pale, na mzezo pale, na pastor anasema kwa madhabahu. Imbwa, unaoa imbwa ndio imbwa yangu hii. Bibi mkanisa hapana filme ile uko unaonaka. Na watu wazima nakula na makamera zinalia. Baba mwa alikuja hapa kwanza nini vya bongo. Akamwambia ndio. Pastor mnilambulia yule papa pale. Yuko na madeni zetu, tuko bagarso 10, alitutia mwa ile container pale. Alituambia tutuzia manido. Sasa hakuwa anatulipa. Hapa kuhusu Rompe Ruchuru. Papa mwa alikuwa anaosha masede. Alikuwa na bagarso 8 nyumba bibi yake mwe. Kikaka kimwa kilikuwa anaosha masede hapa kiambata hapa. Hapo maseza mwingine alikuwa hapa, pastor alikuwa anatubu. Sasa pastor msamini kwa mwa ile kazi. Lakini kilichonivunja moyo na ule pastor fulani mnajua pale anakuja kwangu kila 5 heures mbele nahubiri analamukia kwangu. Tunafanya kazi. Kisha ule pastor alikuwa siku moja dama akasema. Nilanda direct. Kisha sasa nipatie madhabahu, nikasema nini? Madhabahu madharau. Nimekupatia ndio madharau. Bibi yake. Sisi inaharibika ndugu yangu. Ile yote ni consequence ya ukaanza calculer Mungu. Unaweza fanya vitu unadhani ukafanya vitu kumsha kwa tu. Kama mwanaume mzima unaweza kuwa mwenzako mwanaume. Una kama na vest mzima. Unaoa imbwa tu imbwa hii. Kwenye Mungu haiko, you can do everything. Mungu akakutoka ndani hata huko hapa size. Siwezi kamata babako. Mungu wetu ana uwezo juu ya maisha yetu ya kawaida. Ibada ya leo ni ibada litupisa. Nilitaka mtu mmoja mbili tatu ambaye ulishafikiria kwamba aje na kuogopesha. Mungu haiweza tena kubariki nyumba yako. Nimekwambia kila domain unajua mdunia hakutakuwa kama mwenye uwezo yote. Litupisa ni mmoja. Waimbaji walisema mwenye nguvu ni mmoja ambaye akufake hazimi yake. Anaweza kufanya kila kitu saa yote, dakika yote, kwa mtu yote, kwa kabila yote. Hana upendeleo. Ule mwanamwamini tu anaweza kufanya Davide anawa Goliath na Sauli anashindwa. Mungu anaweza fanya mtoto anakuwa tajiri na mwalimu mganga, mwalimu Salaka ni maskini. Anaweza fanya mtoto mdogo jana tujengea kanisa hapa. Anaweza fanya unaolewa leo na unakuwa miliardaire. Anaweza fanya miliardaire anageuka pobre. Anaweza yote, haiko nyimbo ya bure. Leo El Shaddai naomba atumike kwa maisha yako. Domene hiyo namwaminia hapo, na ndio domene anatumika ndani. Ukamini Mungu anapana franka anakupa. Ukamini Mungu anapana karama anakupa. Ukamini kama Mungu ashindwake hapa, mimi naamini Mungu domene zote. Domene zote namwamini ndani. Namwamini kukingo. Hakuna mwanaweza nifahamu mbaya. Namwamini kunipigania. Namwamini El Shaddai. Namwamini Jehova Rafa, magonjwa yakuya ananiponyesha. Namwamini Jehova Nisi ambaye ni bendera yangu wakati ya vita. Namwamini Jehova Rafa, hakuna magonjwa Mungu wangu hawezi ponya. Namwamini Jehova Shama ambaye ni Mungu tuko naye hata wakati mtu anasema nitaki, ninasema na nilikuwa nangoja ile siku ende hata kwa kuwa niko na Jehova Shama, niko na Jehova Elroi, niko na Jehova Sabaoth, niko na Elkana, niko na El Shaddai, niko na Ebenezer mpaka sasa nafanya. Mungu wetu sio Mobutu ashakufa, sio Gaddafi, sio Mungu aliyekuwa na nguvu. Il s'appelle I am, il s'appelle Jésus. Aliambia Musa, siko Mungu alikuwaka, siko Mungu alikuwaka na nguvu, na anaitwa Jésus. Je suis présent le Dieu, je suis le Dieu qui guérit, je suis le Dieu qui donne l'argent, je suis le Dieu qui élève, je suis le Dieu qui nous guérit, je suis le Dieu qui élève, qui abaisse. Il détruit ce qui croit. Tia mikono juu. Sijui unaboga nini. Sio nini walikwambia haiwezekani. Tia mikono juu. Tia mikono juu, simama nafasi yako. Tia mikono juu, sema Baba, na kuamini El Shaddai, mweza yote, mweza yote. Tia mikono juu, mweza yote.
Nataka niishi Mungu mweza yote. Fungua sauti. Nataka ni experimente El Shaddai. El Shaddai, muweza yote, wanitia nguvu. Asante Yesu. El Shaddai, El Shaddai, muweza yote, muweza yote, wanitia nguvu. Asante Yesu. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, muweza yote, wanitia nguvu. Asante. Imba tena El Shaddai, El Shaddai, muweza yote, wanitia nguvu. Haleluya. Chante El Shaddai, El Shaddai, uwepo wako wanitia nguvu. Asante.
Asante Yesu.
Imba tena El Shaddai, El Shaddai, mweza yote, wanitia nguvu. Asante. Haleluya, El Shaddai,
El Shaddai, uwezo wako
uweza wako wanitia nguvu. Funga macho yako, contemple ulimwengu.
wanitia nguvu. Asante Yesu.
El Shaddai,
El Shaddai, uwepo wako
uwepo wako wanitia nguvu.
wanitia nguvu.
Asante.
Asante Yesu.
El Shaddai, uliyebadilisha maisha ya Abrahamu,
El Shaddai, uwepo wako wanitia nguvu.
wanitia nguvu. Piga mikono yako, piga mikono yako.
Asante Yesu.
Muweza yote, muweza yote, muweza yote,
Elisha yote, muweza yote, wanitia nguvu.
wanitia nguvu. Asante.
Asante Yesu.
Sijui ama naweza, kama naweza ishi bila wewe Bwana, kama naishi ni juu
Sijui kama naweza ishi bila wewe Bwana, kama naishi juu yako Bwana wangu Yesu.
Bwana wangu Yesu, sijui kama naweza
Sijui kama naweza ishi bila wewe Bwana, kama naishi ni juu yako Bwana wangu Yesu.
bila wewe Bwana, kama naishi ni juu. Asante.
Asante Yesu.
Tia mikono juu. Niko na besoin mtu anataka El Shaddai kwa maisha yake. Sije nini mmoja katika ile maboga tumetaja hapo. Qu'est-ce qui te panique? Situation gani kwa maisha yako ambayo ilikwisha kuwa kwako kama hii siwezi tena? C'est normal. Mungu alikuwa ya kukuia. Usichunge ya kukuia mndoto. Alikuia kupitia mie nikwambie. Il m'a dit clairement. Dites à mon peuple, je vais le tout-puissant dans leur situation. Waambie wanaolia wakiteswa na walimwengu, waonjeni neno lake na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa wakirudi huru. Amen. Waambie wanaolia, waambie wanaolia,
Waambie wanaolia, Wakiteswa na malimwengu,
Mawa limwe waonjeni, waonjeni neno
waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi,
na rehema yake Mwokozi, watafunguliwa,
watafunguliwa, watawekwa huru.
wataimba
Hosana.
nina siri, nina siri
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri,
yanifanya niwe jasiri kwa amani
kwa amani nayoishi yanifanya niwe jasiri,
yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha, yaniburudisha, nikirukaruka, nikiimba Hosana.
yaniburudisha nikirukaruka. Hosana, amen.
Piga kelele kwa Hosana, piga kelele kwa Hosana, piga Hosana kwa Shaddai, piga mikelele kwa El Shaddai, kwa jina la Yesu. Tia mikono juu kwa maombi tano haya. Maombi ya kwanza utaambia Mungu akusamehe kwa kuwa ulimshakia, uliogopa ulipoona aje inaendelea, uliposikia venye daktari alikomba ukaendelea. Mwambie kumekuwa kama Abrahamu, unapoona aje unaogopa, unapoona watoto nazala kuna parcel unaogopa. Boga ni zambi, imeandikwa waoga watarithi ufalme wa Mungu. Bubishi na kupita, Mungu haiziweza mwaiaje. Ambia Mungu nisamehe kwanza kwa kushakia nguvu. Abrahamu akashakia Mungu, alikuwa mbishi. Mungu anamwambia mimi naitwa muweza yote, na vya mimba mimi nabiweza, na vya mavita mimi nabiweza, na vya vyote. Kwa nini unanishakia kama mimi ndio niliombaka matrompe na matrice za bibi yako, mimi ndio niliombaka spermatozoide, mimi ndio niliombaka mbegu za uzazi, mimi ndio muweza, mimi ndio Elohim, mimi ndio muweza vyote. Hivi wewe ndio unasema nakushinda ni babako? Hapana, mimi ambia Bwana unisamehe kwa kushakia kwamba hivi vitu haviwezi. Wambia uwe honnête, sois honnête, sois honnête. C'est un prophète qui t'a prêché. Je connais bien ce qui passe, ce qui se passe dans ton cœur là-bas. Et ce qu'il m'a dit, c'est ce qui est en toi. Mais my father abandoned for you. Uliona unabii na kawia, ilikawia, mbona Mungu aliniambiaga hivi? Ah, alikwambia alikuwa Jehova, Jehova, alikuwa Gabriel ndio alikwambia. Sasa Mungu yeye peke akutuma Gabriel akasema, c'est moi le tout puissant. Mwambie Bwana unisamehe kwa kushakia. Ninapoona âge na avance, ninapoona nilikuwa na 30 sikupata Isaka, 40, 50, 60. Ninapoona âge nafika depuis mimi namaliza masomo sipate kazi, au napoona garantie inaongezeka un mois, deux mois, na niko naomba sione hata alama. Je doute fort. Dites-lui Seigneur, je demande pardon d'avoir douté à ta capacité, d'avoir douté à ta puissance. Omba, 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 omba.
Les cris de mon cœur
Mwambie akusamehe. Sio yeye peke wewe, kila mtu.
rien pour l'éternel grâce.
Hata Abrahamu alifika kiwango akashakia, akoshe ni Ismaeli donda la brada baba.
Que tomber mes offenses,
Omba Mungu asamehe, asamehe mashaka yako. Unapoangalia, tumeongea juu ya boga za mingi, unapala poko la perte de l'âge.
brise-moi ta face, que mes yeux, mes yeux purs roi,
Mwambie Baba unisamehe kwa boga ya miaka. Mwambie Baba unisamehe ninapoona avenir, mimi naogopea avenir yangu.
et contre ta gloire,
Oh, asema Bwana mimi naenda hivi na sitachia watoto fasi.
que soit notre prière
Mwambie Bwana kusamehe kwa boga pauvreté. Unapoona chakula inaisha mnyumba, unapoona njaa unaogopa.
fidèle éternel,
Mwambie Bwana kusamehe kwa madui. Unaposikia madui wanainuka juu yako wanakusema, imani inacheza. Mwambie Bwana unisamehe kwa kuogopa boga juu ya compte vide.
comme ça.
Unakuwa na furaha, uko na franga zikaisha, imani inacheza. Mungu akusamehe kwa boga, kwa boga kuseme, unaogopa kutoa, seme nitabakiana nini? Mwambie Mungu akusamehe kwa boga ya maisha, utusamehe kwa jina la Yesu. Nataita Mungu, unaambia El Shaddai au unasema muweza yote mara saba. Tia mikono juu, utalalamika sana kwa kuwa barita invocation. Hawezi vifanyia kunyumba juu jirani batasema natusumbua. Hawezi fanyia mbarabara. Ukaita ile jina à haute voix. Inakwambia mizigo itaondoka. Abrahamu aliitika katika Rome 4 na akahesabiwa haki. Kila kitu ni kuitika. Uliitikaka kama chloramphenicol ni dawa ya kikohozi japo inakuwa uchungu. Uliitikaka wa kutobola lipua juu kuingiza kwa buyana.
Uliitika bakutobole shindano juu usibebe mimba, nukaitika, ni japo kuwa haukuwa unagonjwa, juu uliitika tu. Uliitika bakakwambia uparie, nukaparie. Uliitika kuolewa na mtu maujua.